Bas, ulisikika upepo mkali katika moja ya chuo cha sayansi ambacho kilikuwa pembeni kabisa mwa jiji. Ndani ya chuo ambacho walisoma watoto wa kitajiri sana katika mji huo. Hichi kilikuwa ni chuo cha sayansi. Cha kushangaza zaidi katika eneo hili, dada mmoja mrembo alionekana amelala. Nywele zake zilikuwa zikipeperushwa kutokana na upepo mkali ambao ulikuwa unapita katika chuo kile. Pasipo kujua binti yule amekufa au amepoteza fahamu. Vitabu vilionekana vikitupwa kutoka ndani ya madarasa kwenda nje ya shule ile. Binti alishtuka pale alipokuwa amelala. Kwa bahati mbaya, binti alipotazama ndani ya darasa lile hakuona mtu yoyote. Lakini kilichomshangaza binti yule, aliona vitu mbalimbali vikiwemo simu za watu, mikoba ya kina dada na baadhi ya vitu vingine ambavyo vilitupwa chini kutokana na upepo mkali uliokuwa ukipita maeneo yale. Binti alijiuliza, watu hawa watakuwa wamekwenda wapi? Hali hii ilimpelekea binti yule kutoka ndani ya darasa lile na kwenda mpaka madarasa mengine ili kutaka kujua pengine wenzio wamehama mle na kuhamia katika madarasa mengine. Napo mambo yalikuwa vile vile. Ndipo swali kubwa lilipoanza kutawala katika ubongo wake. Kumetokea nini? Binti aliona ni vyema aendelee kufanya utafiti katika vyumba vingine. Taratibu binti aliondoka katika chumba kile. Ni sauti tu za miguu yake zilikuwa zikisikika kwa mbali kabisa akitembea katika chumba kile. Alijiuliza, wamekwenda wapi walimu? Maana vitu vya walimu vyote vilikuwepo katika eneo lile. Hivyo ilimlazimu kutoka katika chumba cha walimu moja kwa moja mpaka katika chumba cha mkuu wa chuo. Alishangazwa sana kuona picha ya mkuu wa chuo imedondoka chini. Briefcase ile ilikuwa wazi. Dokumenti zilikuwa zimesambaa, hali ambayo ilipelekea kumwongezea uoga zaidi. Mapigo ya moyo yaliongezeka. Hofu na mashaka zilianza kutawala zaidi katika kichwa cha binti yule. Binti alitoka mpaka katika uwanja wa chuo ambao ulikuwa umezungukwa na majengo mbalimbali, huku akiangaza katika kila kona ya majengo yale. Kwa muda wote ule binti alikuwa pale, hakupata kusikia hata sauti ya ndege wakipita angani, hali ambayo si ya kawaida. Binti alizidi kujiuliza, ni nini kimetokea katika eneo la chuo hichi? Binti yule aliona ni vyema atoke nje ya chuo kile, na alipofika kule nje alipata mshtuko wa pili. Mitaa ilikuwa kimya kabisa, hakuna mtu yoyote alikuwa akitembea katika mitaa ile. Binti aliingia katika moja ya stationery iliyokuwa wazi kabisa pale, na alipoingia alijaribu kuangaza kila mahala, hakuona mtu. Binti alishangaa sana. Hivyo binti aliona ni vyema aondoke kabisa katika eneo lile. Moja kwa moja alifika nyumbani kwao. Milango ilikuwa wazi kabisa. Binti alijiuliza, imekuwaje milango ile iko wazi? Moja kwa moja binti yule aliingia ndani. Alijaribu kuita majina ya wazazi wake, lakini hakupata jibu.
Baada ya kuzunguka kila kona katika nyumba yao, aliona ni vyema atoke tena nje. Aliona magari mbalimbali yakiwa yamepaki katika sehemu ile. Japo na yote haya binti aliyoyaona, lakini bado alikuwa na ujasiri wa kutaka kujua ni nini kilichotokea. Binti alisogea mpaka katika baadhi ya magari. Cha kushangaza zaidi, kila gari alilochungulia binti yule aligundua ndani kuna funguo. Alistaajabu sana kuona maduka mbalimbali yakiwa yapo wazi kabisa, lakini ndani hakuna watu. Wazo lilimjia ni vyema atafute jengo refu kuliko majengo mengine yote, akiamini kwamba atakapofika pale juu pengine atabahatika kujua wenzio wamejificha wapi. Alipanda mpaka katika moja ya jengo refu kuliko majengo mengine yote katika mji ule. Na alipofika pale juu aliangaza kila kona, lakini hakubahatika kuona kiumbe chochote. Binti alijikuta machozi yanaanza kumtoka. Aliamini huu ndio mwisho wa dunia. Kilichomliza zaidi binti yule ni pale alipojiuliza kwa nini abaki peke yake wakati wenzio wameondoka katika ulimwengu huu. Taratibu alishuka na kupiga magoti katika sakafu. Binti aliinua sura yake juu na kumlalamikia Mungu. Inawezekana vipi Mungu niache peke yangu katika ulimwengu huu? Haya yalikuwa ni malalamiko makubwa kutoka kwa binti yule. Ghafla malaika alishuka katika maeneo yale. Malaika akamuuliza, nini tatizo lako? Binti akamjibu malaika, ni kwa nini Mungu awachukue watu wake na nibaki peke yangu? Malaika akamwambia, sitakuwa mwongeaji sana kwa sababu nimetumwa vitu vitatu nivifanye juu yako. Cha kwanza kabisa, naomba uende huko duniani ukachukue chochote ambacho ulichokuwa unakitamani katika maisha yako. Moja kwa moja binti yule alitoka mpaka nje, akakuta vitu mbalimbali alivyokuwa akivitamani. Binti alitafuta mavazi mazuri sana na kuyachukua. Swali la kwanza alijiuliza, ni sawa ninachukua mavazi haya, lakini ni nani atakayeniona kama nimependeza? Hili lilikuwa ni swali la kwanza. Pesa zilikuwa za kutosha, na kweli alikuta minoti kibao imezagaa mle ndani. Lakini wakati alipokuwa akikusanya pesa zile, alijiuliza swali la pili kwamba ni nini nitakachoenda kununua wakati vitu vyote vinapatikana bure kabisa. Moja kwa moja binti yule alitoka mpaka nje. Alichagua moja kati ya magari mazuri sana. Kweli gari ilikuwa ni nzuri, imependeza, ndani ilikuwa ina mvuto sana. Kila kilichopo ndani ya gari ile kilikuwa ni cha thamani sana. Alijiuliza swali, ninakwenda kumtembelea nani na gari hii? Akatoka nje ya gari ile, akarudi mpaka katika lile jengo ambalo alimwacha malaika pale. Malaika alimuona binti yule, akamuuliza, vipi, mbona hujaja na kitu hata kimoja? Binti akasema, nimeshindwa kuchukua kitu chochote. Malaika akamwambia, Leo ni siku kubwa ambayo ilipaswa uifahamu thamani ya binadamu. Binti yule akamuuliza malaika, kivipi? Malaika akamwambia, moja ya zoezi ambalo nililopewa kulileta kwako ni kukufanya wewe ujue thamani ya binadamu. Binti aliposikia kauli hizo zilimgusa sana katika moyo wake. Alikiri ni kweli alikuwa na makosa makubwa sana katika maisha yake, maana alithamini sana mavazi na kuamini kwamba hivyo vitu ndivyo vyenye thamani kubwa kuliko utu. Alipiga magoti mbele ya malaika na kumtaka malaika amwombee msamaha kwa Mungu wake kwamba kweli alikuwa anakosea. Malaika alipaa na kutoweka eneo lile. Baada ya malaika kupotea, ndipo binti aliposhtuka usingizini. Alipiga kelele kubwa sana, kelele ambazo zilipelekea wazazi wake kuja haraka sana katika chumba chake. Wakamuuliza kulikoni. Binti aliwatazama wazazi wake katika macho ya uoga sana. Binti alijikuta machozi yanaanza kumtoka. Binti akawaambia, naombeni mnipeleke kanisani. Wazazi nao walitazamana wakiulizana nini kimetokea kwa binti yao. Binti aliwaambia, naomba mnipeleke kanisani. Usikose story inayokuja.